Mheshimiwa kijana wa Ingo, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Combination sound.
Mtu wa Isukuti.
Bana batambisunje
Thank you. Thank you.
Tulia hoye! Harambee! Huku ni one term. Hebu nione watu wa one term, one term, one term. Tulia. Mumetulia ama mko kadi? Mko kadi hapa Tulia? Hebu nione wale mnasema tuko kadi, tuko kadi. Sisi leo tumeanza ziara ya siku 5 kuelekea Pwani, na tumesema as a United Alternative Government tutaenda kwa kila sehemu ya Kenya, tusemezane na Wakenya na tuone vile tutakomboa nchi yetu. Hapa Tulia, muko tayari tukomboe Kenya? Muko tayari kusimama na Stephen Kalonzo Musyoka? Tutembee na yeye na Riggy G na huyu Muturi na kina Matiang'i na Wamalwa, tukomboe Kenya. Hebu nione wakombozi wa Kenya walio hapa. Sisi twasema tukomboe Kenya sababu kuna jamaa alikuja akajiita hustler. Mnamkumbuka? Akasema atakuja inue mahustler, vijana wa bodaboda, kina mama mboga, awatoe bottom awapeleke wapi? Up. Akasema bottom up, pesa mfukoni. Hakusema ni mfuko wa nani. Leo tumegundua huyu jamaa alienda up na ushuru ukatoka bottom ukaenda wapi? Up. Bei ya mafuta ikatoka bottom ikaenda wapi? Up. Nauli kutoka hapa Tulia hadi Nairobi imepanda haijapanda? Gharama ya maisha imepanda haijapanda? Asiwadanganye ati sababu ni vita vya kule Iran na Israel. Hapana, ile inafanya gharama ya maisha ipande hapa Tulia, hapa Kitui na Kenya ni ushuru wa Zakayo. Na sisi tumesema Bwana Zakayo, mambo ni matatu: aidha ushuke ama ushukishe ushuru, na ukikatalia juu ya mti tufanye nini? Tufanye nini? Kukata mti huyu mkuyu wa Kenya Zakayo ashuke, tunahitaji silaha kali inaitwa kadi. Sawa sawa? Hiyo ndio sababu tunashukuru watu eneo hili. Gavana wenu Malombe amesema Ukambani sasa ni zaidi ya kura 100,000. Siku zimesalia hizi, hii wiki, tafadhali ongeza hizo kura ili tuweze kumpeleka nyumbani. Sisi tumeambia IEBC, Wakenya wakisema tuko kadi, wanasema ni wao Wakenya wako kadi, sio watu kutoka nje ya Kenya. Tumejua kuna ukora unafanyika sasa. Watu wa Bwana Kasongo wamesema kura zake wanajua hazitajaa. Wamesema ati zisipojaa watamjazia. Kuna njia mbili wameanza kujaza: kufanya double registration, vile former Attorney General Muturi amesema, unajiandikisha hapa unapata jina iko Garissa ama Marsabit. Pia wameanza kutoa watu kutoka nje ya Kenya, kwa mipaka ya Kenya kule Uganda, Sebei wanaandikisha watu. Tunasikia hata wanatoa kule Somalia. So we are demanding IEBC to address our concerns. Hii wiki imebaki, tukimaliza we must have a round table so that we table our concerns as a united alternative government. We want also viongozi wa makanisa, tunataka mashirika yasiyo ya serikali, sote tukae mwezi wa 5, within the next 2 weeks, itisha hiyo multisectoral forum ya stakeholders wote wa Kenya hapa ili turekebishe mambo. Twataka pia mwezi wa 5 huu tuanze kuwa na clear road map kutoka sasa hadi tarehe 10 mwezi wa August 2027, tuone vile tunanyorosha Kasongo tumpeleke Sugoi. Mko tayari aende nyumbani? Ili ushuru ushuke, Zakayo must. Ili ufisadi ukwishe, Ruto must. Uporaji wa mali ya umma kwisha, Kasongo must. Mko tayari tumpeleke nyumbani? Basi mshike huyu Kalonzo, mumshike vile hawa viongozi wamemshika. Gavana Malombe amesimama na ndugu Kalonzo. Huyu women rep wetu Irene amesimama kidete na huyu Kalonzo. Seneta wetu, na lazima nimshukuru sana Kioo seneta, amekuwa kiongozi shupavu nyuma ya Kalonzo. Gavana Wavinya, Gavana Junior, seneta wetu kule Makueni, Maanzo, Seneta Kavindu kule. Tunaomba Ninyi mlio hapa mshike huyu Kalonzo na mikono yote mbili. Mko tayari? Muangalie na macho yote mbili. Mko tayari? Mko tayari twende tukomboe Kenya? Tukisema harambee tusikie komboa Kenya. Harambee!
Komboa Kenya.
Wiper!
Komboa Kenya.
DAP!
Komboa Kenya.
DP!
Komboa Kenya.
DCP!
Komboa Kenya.
Asante, Mungu awabariki.
Thank you. Sasa nitamkaribisha our cousin Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua.